Siku chache zilizopita niliwahi kukuambia taarifa kuhusiana na uongozi wa Yanga ambao ulipanga ama umepanga namna ya kuweza kudhibiti matumizi mabaya ya nembo ya timu ya Yanga, lakini pia wakaweka mipango ambayo itakuwa ni mizuri ili kuweza kukutana na wauzaji pamoja na wasambazaji mbalimbali ambao wamekuwa wakizisambaza jezi hizo sehemu mbalimbali pamoja na maduka, lakini pia ikiwemo kwenye mitaa tofauti tofauti nje ya Dar es Salaam, lakini pia bila kusahau ndani ya Dar es Salaam. Mipango ambayo wameiandaa ama mikakati ambayo ipo ndani ya kikosi cha Yanga ni mizuri kwa ajili ya maendeleo ya klabu hiyo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutengeneza pesa ama mapato ambayo yataisaidia timu hiyo kuweza kufanya mambo mengine kupitia mauzo ya jezi, kama ambavyo timu za wenzetu nje ya mipaka ya Tanzania ambao wamekuwa wakitumia mauzo ya jezi, lakini pia jezi hizo ambazo zimekuwa zikiingiza mkwanja mrefu sana na kufanya mambo mengine ya kiutendaji pia kuweza kuendelea ama kuweza kusonga mbele zaidi. Sasa Yanga nafikiri watakuwa ni klabu ya mfano wa kuigwa baada ya kuamua kuanzisha sasa programu hiyo pamoja na kutangaza sehemu ambazo watu wanaweza kupata jezi, lakini pia makampuni ambayo wameweza kuingia nayo mkataba kwa ajili ya kuweza kusambaza vifaa vyao vya kimichezo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela kwenye Voice Kitaa TV.
Mara ya kwanza tulitangaza tenda na tukapata waombaji takribani kama sita, ambao mchakato ulikwenda, lakini pakaonekana pana mapungufu hapa na pale. Tukaona kwamba ni vyema basi tukaweza tukarudia zoezi hili. Kwa zoezi likarudiwa, tukatangaza na tukapata takribani kama waombaji wapatao watatu. Na kampuni hizo ambazo zilikuwa zimeomba, mojawapo ilikuwa ni Just Fit ambao maduka yake watu mnafahamu yako hapa jijini Dar es Salaam, na pili ilikuwa ni Vunja Bei ambao maduka yake nenyewe mnafahamu yako hapa mengi jijini Dar es Salaam na mikoani kwingine, na pia ya tatu ilikuwa ni GSM ambao nanyi pia mnawafahamu wako katika maeneo mbalimbali. Tuliweka vigezo vya kuweza kuhakikisha kwamba kama nani anaweza kavifikia hivi vigezo. Mojawapo ya kigezo kikubwa ambacho kilikuwepo kwanza ni financial capability, uwezo wa muombaji kifedha. Lakini kigezo cha pili tukaangalia na outlet, ni kwamba je, una maduka ya kutosha kuweza kusupply ili washabiki wa Yanga wasiweze kuhangaika kuweza kutafuta hizi jezi. Kwa tunaangalia unaweza ukapata ukasupply Tanzania nzima, ukasupply mkoani, ukasupply mpaka na nje ya mipaka Tanzania kama kunawezekana, kama wenzetu wa diaspora na kadhalika. Lakini tukaangalia pia, je, huyo mtu anayeweza akapata kazi hii ana uwezo wa kuweza kujenga au kutengeneza duka hapa klabuni ili paweze pakawa watu wanapata vifaa mbalimbali vya klabu ya Yanga moja kwa moja kuliko kuanza kuhangaika. Kwa hiyo tukaangalia na vigezo vya namna hiyo, na pia tukajaribu kuangalia kigezo kingine cha security, ni kwamba huyu mtu anaweza akabanaje watu wa Pirates kuanzia kwenye production, kwa maana huko anakwenda kuproduce zinapokuwa zinaingia hapa kwetu bandarini au kama ni airport, na kwenye distribution kama mtaani, je, anaweza ka control vipi uwezo mzima wa kwake yeye kama yeye, na ana uzoefu wa aina gani katika kuuza bidhaa. Lakini kingine tulichokiangalia pia tukuja kuangalia kwamba je, mtu ambaye tunataka kumchukua bei yake ikoje? Hii bei mwana Yanga anaweza akaiafford? Je, kategori gani na class gani anaweza kaafford? Na pia quality ya vitu ambavyo anavifanya. Kwa haya yote tuliangalia kwa ujumla wake, na mwisho tukaangalia kwamba je, Yanga ata benefit nini katika watu wote ambao wanaomba, kwa sababu mwisho wa siku kinachotakiwa ni kwamba nembo au logo ya Yanga iweze kumnufaisha mwana Yanga. Kwa katika yote tuliokuwa tumeyachambua hayo, kampuni moja ilionekana kwamba imezidi vigezo kwenye kampuni nyingine. Kwa hivyo basi, napenda nichukue nafasi hii kuweza kutambulisha rasmi kwamba kampuni ya GSM ndio kampuni ambayo imeweza kupata nafasi hii au tenda hii ya kuwa ndio main ya tuseme kit supply ya Yanga. Kwa hiyo ningechukua nafasi hii kwanza kuweza kumpongeza.
Lengo ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba timu ya wananchi inasogea mbele na inazidi kupata maendeleo kupitia mpira wa miguu, lakini pia kupitia mpira wa miguu timu hii inaendelea kufanya makubwa zaidi kulingana na uongozi ambao wanao. Nafikiri ni uongozi ambao umeletwa madarakani kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Maendeleo haya ambayo hayawezi kuletwa na mtu mmoja, isipokuwa jitihada za watu wengi zinaweza kuhitajika ama zinahitajika, lakini pia wananchi pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga wanatakiwa pia kuweza kuisapoti timu yao kwa kuweza kununua vifaa original ambavyo vitaweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata mkwanja, na wewe utakuwa umeweza kuitendea haki kabisa kama ni shabiki ama mpenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Yanga mbele daima, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi.